Ni kwa moyo mkunjufu ambapo tunakukaribisha tena katika taarifa za KTN leo kama unajiunga nasi hivi sasa.
Naam, kwa moyo mkunjufu vile vile nakukaribisha. Basi mie ni Ahmed Darwesh na mwenzangu.
Mashirima Kapombe, tupate vidokezo.
Kutoka hapa jijini Nairobi, mimi ni Mohamed Mahmud na nimekuandalia taarifa kuhusu kamati maalum ya kuwafanyia uchunguzi mawaziri wateule na kutayarisha ripoti itakayofikishwa bungeni.
Mganga na wateja wake 12 wafunguliwa shtaka la kula kiapo haramu kwa lengo la kutatiza amani. Jina langu ni John Juma na taarifa hiyo.
Basi watazamaji, tulizo nazo leo michezoni ni kwamba mshikilizi wa rekodi kwa mbio za marathon duniani Patrick Makau hajiunga na polisi tawala na alishiriki mbio za mita 10,000 katika mashindano ya kikosi hicho. Vilevile kuna taharuki kuhusiana na kocha mkuu wa timu ya wachezaji 7 kila upande Mike Friday. Haya yote tutawachuza hivi punde. Mimi ni Joshua Kemboi.
Naam, karibu tena. Tume ya kuratibu mishahara ya wafanyikazi wa umma haitabadilisha mishahara ya wabunge hadi pale kutakapokuwa na tofauti ya haja katika ukuaji wa uchumi.
Hayo ni kulingana na mwenyekiti wa tume hiyo Sarah Serem, ambaye pia amesisitiza kwamba mishahara iliyopendekezwa iliweza kuafikiwa kupitia njia mwafaka na sio kazi rahisi kama wabunge wanavyodhani.
Katika wiki chache zilizopita, wabunge wamekuwa wakitafuta kila namna ya kuibandua tume hiyo huku wakidai kuwa haijatekeleza wajibu wake kikatiba.
You cannot stop anybody from making any statement. I think the Constitution also allows all of us, including the public generally, the right to air their views, the rights to their own opinions. That has not stopped us as SRC as functioning, because as it is, we have a mandate to undertake, and then the mandate is extremely clear to us, and that's what we have moved on to undertake. We don't know which body would have the mandate or the legal authority to send SRC home. But that is probably not an area of our concern. Our concern is the concern of the economy of this country. Our concern is the issue of the sustainability of the wage bill. Whether the bodies and the people that are handling it now will be here to do that, or the same people are removed, those issues will still stand out to us.
Huku ripoti ya majina ya mawaziri wateule ikitarajiwa kukamilishwa hii leo, wanachama wa kamati maalum ya kuwafanyia uchunguzi inaendelea na vikao vyake katika hoteli ya Windsor. Kamati hiyo inatarajiwa kufikisha ripoti hiyo bungeni kujadiliwa kabla ya hatma ya mawaziri hao wateule kuamuliwa baada ya bunge kupitisha au kupinga majina hayo. Tayari mawaziri wateule 16 wamehojiwa na kamati hiyo, lakini kama anavyoarifu mwanahabari wetu Mohamed Mahmud, bado kuna pengo linalofaa kuzibwa katika wizara muhimu ya usalama wa ndani.
Rais Uhuru Kenyatta alipunguza idadi ya mawaziri kutoka 22 hadi 18, jambo alilokariri ni njia mojawapo ya kupunguza pesa zinazotumiwa kulipia mishahara ya maafisa wa umma. Kamati hiyo iliendelea na siku yake ya pili baada ya kukutana katika hoteli ya Windsor, kaunti ya Kiambu. Spika wa bunge ambaye ndiye mwenyekiti wa kamati hiyo maalum, Justin Muturi, amesema shughuli ya kutayarisha ripoti hiyo inaendelea.
Kuna jambo lingine ambalo Wakenya hawajajua. Hii process, bunge isipopitisha majina hayo kesho ama isipoyakataa kesho, tarehe 15 watakuwa mawaziri.
Majina ya mawaziri 16 tayari yamefanyiwa uchunguzi, huku mashirika ya umma yakijitokeza kupinga shughuli hiyo na kusema haijafanywa katika njia sawa. Ingawa Rais Uhuru Kenyatta hajatangaza vyeo vya wizara zote, wizara mbili zimeachwa na pengo, hasa ile ya usalama wa ndani ambayo itachukua majukumu ya kushughulikia usalama nchini, hasa katika muda huu ambao visa vya ukosefu wa usalama vinashuhudiwa. Kikatiba, ripoti hiyo inatarajiwa kufikishwa bungeni siku 14 baada ya kutangazwa rasmi na rais, ambao ni siku ya Jumanne ya hapo kesho.
Huku maelfu ya Wakenya wakisubiri kupata ripoti kamili kuhusu majina ya mawaziri wateule, kibarua kimesalia kwa wabunge kutoka mirengo yote miwili ya Jubilee na CORD kupitisha au kuangusha majina hayo. Mohamed Mahmud, KTN Leo, Nairobi.
Naam, kwingineko, siku tatu zilizotolewa na inspekta mkuu wa polisi David Kimaiyo kwa wakazi wa Mandera kusalimisha silaha haramu zimeanza rasmi hii leo. Hata hivyo, kufikia hii leo hakuna silaha yoyote ambayo ilikuwa imesalimishwa kwa walinda usalama wanaoimarisha usalama katika kaunti hiyo. Kufikia hapo jana, kulikuwa na misururu ya mikutano ya amani ambayo imekuwa ikifanyika katika eneo hilo baada ya kuwepo kwa madai kwamba baadhi ya wanasiasa na hata wafanyabiashara wamekuwa wakipalilia ghasia hizi kwa kufadhili makundi yanayozozana. Hussein Mohamed na maelezo zaidi.
Siku moja tu baada ya inspekta mkuu wa polisi kuzuru kaunti ya Mandera kwa lengo la kurudisha utulivu katika eneo hilo pamoja na kuwasihi wakazi hao kusalimisha silaha haramu zilizo mikononi mwao.
We have given an ultimatum that all those people who are illegally armed or they are illegally in possession of illicit small arms and light weapons, they should within the next 3 days be able to return or surrender to the government.
Wenyeji wanaonekana kutapatapa, kwani kufikia leo hakuna silaha yoyote ambayo imesalimishwa mikononi mwa maafisa hao, huku ikizingatiwa siku ya mwisho yao kusalimisha silaha haramu ni hapo siku ya Alhamisi ya juma hili, huku wakionya kuwa wasipofanya hivyo basi serikali itakuwa haina budi kutumia mkono wake mrefu wa sheria katika kutekeleza hilo.
And they have some semblance of malicious group that they are protecting the two of the clans, each of the two clans.
Mikutano tofauti ya amani imekuwa ikifanyika katika eneo hilo, huku wanasiasa katika maeneo hayo wakihubiri amani kwa wakazi, mbali na wenyeji kutakiwa kujiepusha na kujihusisha na aina yoyote ya ghasia au uchochezi. Hussein Mohamed, KTN Leo.
Naam, tukitoka kaunti ya Mandera tufulize moja kwa moja katika kaunti ya Mombasa.
Ukosefu wa usalama unaoshuhudiwa katika maeneo mbalimbali nchini umechipuka upya eneo la Tana River, ambapo jamaa mmoja aliyedungwa mshale wa kichwani amefariki.
Wakati huo watu 13 akiwemo mganga mmoja wamefunguliwa shtaka la kula kiapo haramu kwa lengo la kuvuruga amani. Tumpishe mwanahabari wetu kutoka Pwani John Juma aangazie mengi zaidi.
Kijiji cha Nduru, kaunti ya Tana River kinaomboleza kifo cha jamaa wao mmoja aliyedungwa mshale kichwani siku mbili zilizopita. Kijana huyo amefariki usiku wa kuamkia leo akipata matibabu katika hospitali kuu Mombasa. Kifo chake kimezua wasiwasi mwingi huku wakazi wakihoji inaweza kuchochea uhasama wa kijamii.
Inaonekana usalama uko vibaya zaidi ya vile askari ambao wao wenyewe wangedhibiti. Maanake ukiangalia hata askari ni walengwa kwa sasa.
Mwaka jana vijiji vingi vya Tana vilikumbwa na misururu ya ghasia na mauaji ya zaidi ya watu 100, miongoni mwao polisi 9. Ghasia hizo zilianza kwa kuuawa kwa kijana mmoja alipokuwa malishoni. Ndiposa wakazi wanaitaka serikali kuuwahi udongo ukiwa ungali maji, kifo hiki kisichochee mashambulizi zaidi.
Kuna usalama wa kutosha huko Tana Delta saa hii, sababu watu wamerudi, wanajua kama usalama huko, lakini saa hii ndio imeanza tena kwa mara ya pili.
Katika mahakama ya Mombasa watu 13 wamefunguliwa shtaka la kushiriki ulaji kiapo haramu wakilenga kuvuruga amani. Miongoni mwa washukiwa hao ni jamaa anayedaiwa kuwa mganga aliyekuwa akiwalisha kiapo pamoja na kuhusika na shughuli nyinginezo za uganga. Hata hivyo, walikana shtaka dhidi yao. Hakimu mkuu Steve Riechi amewapa dhamana ya shilingi 50,000 kila mmoja, lakini mshukiwa wa uganga atazuiliwa katika kituo cha polisi kwa siku 3 zijazo ili kuruhusu uchunguzi dhidi yake ukamilike. Wakili anayewakilisha baadhi yao alihoji kuwa washukiwa ni wagonjwa walioelekea kutafuta tiba asili ya uganga baada ya hospitali kushindwa kuwatibu, hivyo hawapaswi kuchukuliwa kuwa walikuwa wakila kiapo kama kundi maalum lenye lengo la kuvuruga usalama. Katika visa vingi vya mashambulizi pwani, washukiwa wamehusishwa na ulaji haramu wa viapo, huku waganga wakielekezewa lawama kuwapa washambulizi hirizi na vifaa vinginevyo vya uganga kwa lengo la kuwalinda.
Huyu mganga anaaminika ya kwamba ndio yule anatumika na wale watu wanajiita MRC, vijana hao wakati wanaenda kutekeleza mashambulizi.
Kizungumkuti ni vigezo vitakavyotumika kutathmini ikiwa kiapo hicho Ni sehemu ya uganguzi kutoa tiba za asili kwa wagonjwa au kutoa nguvu za ushirikina kutatiza amani. Jina langu ni John Juma kutoka katika mahakama ya Mombasa.
Susan Soila ambaye ndiye naibu msimamizi katika shirika moja lisilo la kiserikali pamoja na mwanawe Robert Ntawasa mapema hii leo wamefikishwa katika mahakama ya Makadara wakikabiliwa na kosa la kumiliki pembe za ndovu kinyume cha sheria.
Wawili hao walipatikana na kilo 19 za pembe za ndovu zilizo na thamani ya shilingi milioni 1.9. Wawili hao walikana madai hayo kupitia wakili wao Philip Murgo mbele ya hakimu wa mahakama ya Makadara Daniel Chenga na kuachiliwa kwa dhamana ya shilingi 200,000 kila mmoja wao.
Na sasa katika taarifa nyingine ya kusikitisha, mama mmoja kutoka kaunti ya Mombasa amefunguliwa mashtaka hii leo baada ya kumchoma mwanawe kwa mafuta miezi 5 iliyopita kwa madai kwamba alikuwa amemwibia shilingi 5,000 pesa taslimu.
Mtoto huyo mwenye umri wa miaka 10 ameshindwa kutumia mikono yake kwa hivi sasa kama ilivyokuwa desturi yake kutokana na kovu alizonazo zilizochangiwa na majeraha hayo.
Ni kijana aliyepewa ulemavu wa lazima, kovu baada ya kovu ya unyama aliyomtendea mamake. Kijana huyu mwenye umri wa miaka 10 alidaiwa kuiba 5,000 za shangazi yake na kupata adhabu ya aina hii kutoka kwa mamake mzazi. Hii ni baada ya kughadhabishwa na kitendo alichofanya mtoto huyo na kumchoma miguu na hata mikono.
Nilikuwa nimechukua pesa za anti yangu, alafu anti yangu akaja nisema na mamangu, mamangu akanishika akaniingiza ndani, alafu akanifunga makaratasi akanichoma.
Ni tukio lililotendeka tangu Disemba mwaka jana nyumbani mwao eneo la Mbungoni Nyali katika kaunti ya Mombasa. Ni juzi tu ambapo tukio hilo lilipojulikana na kijana huyo kupelekwa katika hospitali kuu ya Mombasa ambapo anatarajiwa kufanya upasuaji ili kurekebisha mikono yake.
Tulipoona hali ya mtoto vile ilikuwa ni mbaya, sisi tukachukua jukumu la mtoto abaki pale kwa mkutano, tuende tumfate huyo mama, tumchukue tumpeleke polisi. Tukishampeleka polisi, tuanze tukapeleke mtoto hospitali ili tumshughulikie, kwa sababu hali ya mtoto mikono ni mbaya, hawezi kuandika, hawezi kula wala hawezi kuoga.
Kutokana na madhara aliyonayo, huenda maisha ya kijana huyu yakabadilika pakubwa, kwani sasa hawezi kutumia mikono yake kikamilifu kama vile kuandika, ikiwa ni taklifu kwake licha ya kuwa yungali katika shule ya msingi katika darasa la 3. Na kuongeza msumari wa moto kwenye donda sugu, kijana huyu hajahudhuria masomo yake tangu mwaka jana.
Visa kama hizi zimezidi hapa mitaani, dhuluma dhidi ya watoto, ubakaji, ulawiti, yani visa vingi sana vya kuhofisha na ambayo vingi haviangaziwi. So tunapenda sana viwe vikiangaziwa ili jamii iweze kuwajibika.
Hata hivyo, mama huyu amefikishwa kotini mapema hii leo kujibu madai ya kumchoma mtoto wake. Mama huyo alipinga madai yote na kufunguliwa mashtaka. Kwa sasa kijana huyo yuko mikononi mwa shirika la kibinafsi la Sauti ya Wanawake akisubiri matibabu. Saida Swaleh, KTN Leo.
Sasa katika taarifa za biashara, kampuni ya kielektroniki ya LG ya Afrika Mashariki kwa sasa inawalenga wafanyabiashara wenye mahoteli na mikahawa mikubwa huku nchini kwa kuzindua televisheni zao za kisasa zilizo na uwezo wa kuonyesha picha za dijitali bila kutumia kijisanduku cha kubadilisha miale ya analog hadi digital. Kampuni hiyo ya vifaa vya elektroniki hii leo ilikutana na wamiliki wa mahoteli ya kifahari, mikahawa, wauzaji wa televisheni humu nchini na washikadau katika sekta ya utalii humu nchini kuwaonyesha jinsi televisheni zao mpya zitakavyofanya kazi huku ikiwawezesha kupunguza gharama ya kununua mitambo mingine.
Plan in future to move on IP, to migrate from RF to IP. Having this TV, they don't have headquarters Dubai.
Na sasa tupate taarifa za soko la hisa.
Na mtazamaji, na kwa sasa tumpishe Franco Tieno na makala ya elimu na taaluma hii leo, akizungumza na familia moja hapa jijini Nairobi inayotafuta kila mbinu ya kuhakikisha kwamba mtoto wao aliye na sifa ya kutotulia, maarufu kwa lugha ya saikolojia ya watoto kama hyperactive, ambaye kwa sasa anashughulishwa na kupenda sanaa ya uchoraji.
Ni mbinu ambayo nyanyake anaishi naye anasema imemsaidia sana tangu mtoto huyo arudi humu nchini kutoka Texas, Marekani, alikokuwa akiishi na wazazi wake.
Watoto walipokuwa likizoni mwezi wa Aprili, wazazi na walezi walikumbwa na jukumu kubwa la kuwapa mwongozo wa kuhakikisha kwamba hawasahau masomo. Ndilo jukumu la Bi Jane Pamela Ngure ambaye muda wake mwingi yuko na wajukuu zake nyumbani kwake hapa Loresho, Nairobi. Anasema mjukuu wake anayempa kibarua cha ziada ni George Odeny Ngure. Ni mtoto aliye mkakamavu na mchangamfu muda wote, kwamba hatulii mahala pamoja na hivyo ipo haja ya kumtazama kila mara, kila mahala.
Odeny unajua alikuwa mtoto anaitwa hyper sana sana. Hata wakati alikuja walikuwa wanashangaa wataendelea na yeye namna gani. Lakini iko hapo mwalimu anaitwa Teacher Lilian. Wakati alianza na Odeny walikuwa wanagopa kwa maana anakimbia, anatoroka, anataka aweke kwa kazi saa yote. Sasa akiwekwa wengine bado anafanya na yeye iko hivi, anatoroka naenda.
Pamela anasema hata katika shule ya Makini anakosoma mjukuu wake, kipo kibarua cha ziada kwa walimu kumpa mtoto huyo uangalizi wa kutosha ili awiane na wenzake darasani.
Nikaongea na huyu Teacher Lilian, tushike huyu Odeny. Wakati Odeny atakuwa profesa na ni karibu hivi, kwa maana hata wewe naona bado wewe msichana mdogo. Wakati Odeny atakuwa profesa, utakuwa na hiyo raha ati wewe ndio uliweka yeye apoe akawe sasa amesoma amekuwa profesa. Kasema mama, tutafanya. Sasa amefanya na hata hao wengine na hata headmistress yake Mrs. Otieno wameangalia maneno yake sana mpaka akapoa.
Hata hivyo, waligundua siri moja ya kumtuliza bwana mdogo George Odeny Ngure. Ni kijana anayependa kuchora na hivyo familia yake pamoja na walimu wake wameupata mwanya huo wa kuchora kama njia bora ya kumtuliza. Ni njia moja inayompa fursa ya kuchora picha za viumbe hai na vilevile kuichangamkia sayansi ya mazingira, na hivyo taaluma yake ya uchoraji pamoja na kujiendeleza akilini kuonekana kupata ufanisi mkubwa.
Animals, birds, cats, pots, lights, cameras, and windows. Also farm animals.
Mama yake alikuwa anamwambia wakati nilikuwa na kuja na yeye kutoka Texas, mama yake alikuwa anamwambia ukiona anakimbia sana, weka yeye kwa meza, patie kalama na karatasi.
She's always proud of me and she gives us something special. Something.
Odeny is named after my late husband, his grandfather, the late Honorable George Odeny Ngure. Yes, former MP for Rarieda. And he knows that. So he treats me with a lot of love. Yes. Odeny brings me flowers, Odeny draws for me, Odeny. And then when I ask him, whose husband are you? He says, you, you.
Ronald Ngure ambaye ni babake kijana huyu anasema tayari kama wazazi wameshagundua talanta ya uchoraji kwa mtoto wao na hivyo watafanya kila juhudi kumfungulia njia kwenye taaluma hiyo.
Ukigundua mapema talanta ya mtoto, unaisukuma hadi pale itapofika.
Tungependa kuweka yeye kwa program ya hiyo. Kama iko art club ama nini, atakuwa akienda.
Mbinu hiyo ya kumshughulisha kijana George Odeny Ngure na uchoraji imefanikiwa na hata kuwa kichocheo kwa ndugu zake wengine ambao tulishuhudia hapa wakimuiga na kuonekana kuchora hata vyema zaidi. Kila mtoto anao uwezo wa kujifunza shuleni na kumudu masomo katika viwango tofauti. Wanapokuwa michezoni, hayo ni masomo. Maadamu wazazi, walimu na walezi wanafahamu jinsi ya kuwapa fursa ya kupenda masomo katika mazingira yote yale.
Frank Otieno, elimu na taaluma, KTN Leo.
Naam, tutaendelea na taarifa za spoti katika muda usiokuwa mrefu.
Usiende mbali.